Ebana, mambo yanazidi kuwa mengi kati ya Sabra pamoja na Queen Darleen. Sabra kila kukicha anajaribu kutoka na kitu kipya ama anajaribu kuwa na kitu kipya juu ya kuendelea kumshambulia ama juu ya kuendelea kumkandamiza Queen Darleen. Kitu ambacho watu wanakiamini kwamba ni kama analipiza, anafanya malipizi kwa kile kitu ambacho alifanyiwa awali, jambo ambalo sasa imekuwa ni too much mpaka mashabiki wenyewe wanasema hapana, ni sawa unalipiza, ni sawa uliumizwa, lakini sasa imekuwa too much, unakera. Lakini Sabra alikwambia kwamba alijibu akasema, kwa wale ambao nahisi mimi nimebadilika, sio mpole, niko vile vile, ila naye pia ana roho ya nyama kabisa, kwa maana kwamba ikifikia stage akiona yanamuumiza, amemfika shingoni, naye inabidi aongee. Sio kila muda unakaa kimya. Unajua, unapoendelea kukaa kimya ndipo watu wanazidi kukushambulia, ndipo watu wanazidi kukupiga vibao kwa sababu umekaa kimya. Ila ukiongea watu wanajua, aha, kumbe linamuuma, unaona. Kwa ndo maana Sabra anafanya vitu hivi sasa hivi. Sasa unafahamu Sabra ameanza haya mambo siku nyingi sana. Alianza mengi sana na juzi kati tu hapa tulimuona ameenda mbali zaidi kumuita Darleen mjinga, kwa sababu anajua kabisa ama anaamini kwamba yeye ndo alikuwa anaaminisha watu kwamba yeye Sabra ni mtu ambaye anavaa vigodoro, unaona, ilhali yeye Darleen ndo mtu ambaye anatumia vitu hivyo. Hatujakaa sawa tukaona kabisa kwamba Sabra siku ya jana kama sikosei aliposti video akiwa kwenye gari yeye na mume wake kama kawaida, alafu akiwa anaimba taarabu fulani hivi ambayo ni kama alikuwa anamnanga Darleen pamoja na watu wote ambao walikuwa na mdis kwamba yani wamekonda kama uzi na mambo mengine kama hayo. Sasa Darleen bana alimjibu, amekaa kimya kwa muda mrefu, ameona okay, siwe shida, nami pia nina moyo, akaamua kujibu kwa kurapu. Lakini hatujakaa sawa naye Mange Kimambi kwa mara nyingine tena akaingilia haya mambo na kusema, jamani Sabra, kukutetea kote huko katika hali yako ya mateso, kipindi cha mateso, leo hii unaamua kututusi sote na kusema tumekonda kama uzi, kwa sababu hayo unayoyazungumza ni sawa, ni mashambulizi yako kwa Queen Darleen, lakini fahamu kwamba mengine yanatugusa kama sisi. Unafahamu ile wa Mange Kimambi ndicho alichokisema na maneno mengi kabisa alimeyasema Mange, nami nitakuja kusogezea hapa katika habari hii. Cha kufanya tu wewe ni kuendelea kuwa sambamba na mimi. Kitu ambacho nahitaji ni kujuze bana ni kuhusiana na Sabra. Unafahamu ameanza mashambulizi muda mrefu sana na imepelekea mpaka Darleen sasa asiendelee kukaa kimya, kwa sababu mkiendelea kukaa kimya mtu anazidi kupanda kichwani. Aliamua kunyamaza kwa muda mrefu kweli, alikuwa sawa anajibu kwa mafumbo, alikuwa anafanya, lakini ile kabisa kabisa mpaka kumtungia wimbo Sabra ama kutungia wimbo vitu ambavyo vinaendelea, kusema kweli hii inatuonyesha kabisa kwamba ameenda mbali zaidi, na ni muda mrefu sana tujawahi kumuona Queen Darleen na Rapo. Sasa hapa tayari ametunga wimbo wake kabisa special kwa ajili ya haya yote yanayoendelea mara tu baada ya yeye, mara tu baada ya Sabra pamoja na mume wake kuimba ule wimbo ule kwamba tupenda, ule wimbo wa unaimbwaje ule wimbo wa taarabu kwamba tupendane kweli kweli, wabaya waulizane ama wabaya waone wivu, unaona. Sasa kuna maneno fulani hivi ambayo ukiyasikiliza kabisa unaona ni vijembe, na unafahamu taarabu hajawahi kumwacha mtu salama, especially kwenye maisha ya wake wenza na mambo mengine kama imekaa kiuswahili uswahili, na ndio maana watu wanamwambia wewe Sabra, kweli wewe umelelewa katika mazingira ya Uswahili Swahili, na ndio maana haya mambo hayakupiti. Kusema kweli, Sabra ni mpenzi sana wa taarabu kuliko aina yoyote ile ya muziki unayojua. Mara nyingi sana huwa anarusha vijembe kwa kutumia taarabu, mashairi ya kwenye taarabu ambayo kweli kabisa anamfikia mtu popote pale alipo. Sasa alichokifanya Darleen mara tu baada ya kumuona Sabra anavuka mipaka, sasa yeye aliposti video akiwa anaimba, naye amefanya vile vile video ile yule na mume wake aliposti akiwa kwenye gari, alafu na yeye Darleen aliposti pia akiwa kwenye gari. Alifanya hiyo video akiwa kwenye gari na akaitupia kupitia Instagram page yake. Hata ukienda sasa hivi unaiona, na hakuandika chochote, aliweka tu ile emoji ya kuziba mdomo ile na vipinipini na mambo mengine kama hayo. Na mashairi ya kwenye hiyo hip hop ya Darleen alikuwa anazungumzia kwa habari ya kwamba mitihani anaipitia, unaona, mitihani anaipitia kwa shida sana, yani ameipitia ama anaipitia kwa shida, ila anahitaji heshima kwa sababu alipotoka na alipo ni juhudi zake, wala hajafika kwa nguvu za giza kama ambavyo watu ama kama ambavyo wengi sana wanasema kwamba yani Darleen ni mtu wa matunguli sana, ni mtu ambaye hivyo, yani mambo hayo yapo sana, mambo ya waganga waganga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa amewajibu wengi, si Sabra tu bali hata wote ambao wanamdis kwa namna moja ama nyingine kwamba yani Mitihani sawa anaipitia kwa shida, lakini anahitaji heshima kwamba yani kule nilipotoka na nilipo ni juhudi, sijafika kwa nguvu za giza. Riski yangu kama ipo, binadamu mtaichelewesha. Na anakwambia sio kwa skendo ndo hakiki na ishu nyingine kama hizo, sio lazima atumie skendo ndo hakiki. Hata hivyo hivyo tu Darling ni Darling na ataendelea kuwa Darling. Kwa hiyo ni vingi sana ambavyo amevizungumza kwenye huo wimbo, lakini ndo hivyo sasa. Napo tu ni mara tu baada ya yeye Sabra kusema kwamba watu mnakuwa yani tuseme mmekonda kama uzi na mambo mengine kama hayo, tukasema jamani jamani jamani, Sabra umefikia huku kweli? Mbona umwachi mwenzio atule? Na ni kweli miongoni mwa watu ambao wamepungua ni Darling. Mara tu baada ya kujifungua sawa, tulikuwa tumuona na mwili mzuri, lakini mara baada ya hizi purukushani kuanzaanza, tukamwona Darling anapurukuta mwili wote, kwa sababu hata kwenye kipindi kile cha Cooking with Wema Sepetu alikuwa pale Darling na Wema. Mama alikuwa anajaribu kumuuliza kwamba umefanya kitu gani mpaka kupungua, na Darling anakuambia ule ndo mwili ambao alikuwa anautaka, kwamba anasema alikuwa anafanya mazoezi na nini, japokuwa watu wanaamini kabisa kwamba sio mazoezi. Vile vile hata pilika pilika za maisha huko ulipopita, yani umepitishwa, kama alivyosema Darling mwenyewe. Kuna video alirekodi akasema kwamba yani tuseme yamemkuta, alisema kabisa yamenikuta. Akwambia msiulize nilikuwa naumwa kitu gani, ila tu anachomshukuru Mungu sasa hivi yuko sawa. Watu wakasema ina maana Sabra alikufanyia hayo, uliumwa kwa ajili ya Sabra, ama hayo yaliyokukuta ni nini? Sasa na kupungua kwake, wengi sana wanasema kama wanazungumzia kwa habari ya kwamba sio diet, ni stress za maisha, namna ambavyo ulivyopitishwa na hayo ambayo unasema yalikukuta na vile ambavyo unasema kwamba unadai kwamba ulikuwa unaumwa ila sasa hivi uko sawa. Kwa mambo ni mengi sana, lakini ukija kwa upande wa Mange Kimambi, aliposti ile video ambayo inamuonyesha akiwa Sabra pamoja na mume wake wakiimba huo wimbo sasa huo kwamba naona wenye wivu wamekonda kama uzi, unaona. Mange aliposti hiyo video then akasema kilichoniuma hapa ni hiyo kukonda kama uzi. Sabra, unatutukana hata sisi tuliokupa moyo kipindi cha mateso, maana kama Queen kakonda kama uzi, sasa mimi nimekonda kama nini? Ila I say hao wanaume ndio maana wanachomwa moto. I'm not saying it is right or condoning domestic violence, ila jamani wanajua kuumiza roho mpaka mtu unaona bora umzike tu. Ila mimi ningekuwa Sabra jinsi nilivyo, lazima ningelipiza kama hivi, maana alijua kurusha roho. Ila nachukia kwamba janaume ndo linafaidika wakati lenyewe ndio chanzo cha haya yote. Ila wanawake sisi akili zetu, yani jitu lililotesa unalisamee fasta, ila mwanamke mwenzio ndo adui. Ila Queen naye alizidi hadi mtu unashindwa kumtetea. Yani alikuwa na roho mbaya na wenzie hadi basi. Ila Sabra bwana, hebu tulia, huyo mumeo si mtu kabisa, huna mume hapo. Ila Queen is going to hold this L forever. Kawatengeneza mtu na mkewe brandi, kawatengenezea mtu na mkewe brandi, katumika vilivyo. Alafu akasema posti inafutwa. Na ni kweli Mange Kimambi alivyoposti usiku wa jana haikukaa sawa, ili posti haikukaa sana, aliweza kuifuta. Mara nyingi sana huwa anafuta posti. Sasa hapa alichozungumzia Mange ni kwamba maneno ambayo ameyaimba Sabra yamewatukana hadi wote ambao walikuwa wanamtia moyo. Mange alikuwa anamtetea sana Sabra kipindi kile ambacho Darling alikuwa anamtesa sana ama alikuwa anamrushia vijembe sana kwa namna moja ama nyingine. Kwa anasema sasa ni sawa unatamba sasa hivi ni kipindi chako cha kutamba, lakini hebu angalia, pima na maneno yako ambayo unayazungumza. Hii habari ya kukonda kama uzi, unafahamu mwili wa Mange Kimambi namna ulivyo. Ni kweli ni mwembamba kuliko hata Darling. Kwa anasema kabisa kwamba hapa mnatusema wengine ambao tumekonda kama uzi, kwa sababu hata yeye sasa kama Queen yeye amekonda kama uzi, je yeye amekonda kama nini? Lakini aliendelea kusema hapa, anasema ila I say hawa ndio maana wanachomwa moto. Amezungumzia zile issue mara nyingi sana kuna kuwaga na visa kama hivyo kwamba yani wivu wa mapenzi tu unafanya mtu mpaka umuue mwenzako. Sometimes sio kwamba tunapenda vile vitu vitokee, lakini end of the day kuna ile hali ya kuumizana roho mpaka mtu unaona da, huyu bora ni mzike tu. Ndicho alichokizungumzia nanilia kwamba anasema kabisa kwamba sisemi kwamba ni sawa hayo matukio ya kuchomana chomeana moto kwa visa vya mapenzi, yani kwamba ni sawa vinavyoendelea, lakini anasema wale pia wanakuwa na mioyo. Kwa hiyo end of the day wanaona tu kabisa hapa bora hata nizike kuliko kuendelea kuteseka hivi. Kwa hiyo ndo haya yote ambayo huwa yanatokea, namna ambavyo Sabra anafanya, anavyomtambia mwenzake, anavyofanya hivyo, anaweza Akasababisha mpaka Darling aweze kufanya maamuzi magumu. Ndio kama issue ilivyo ya Paula pamoja na Rayvanny pamoja na Faima. Watu wanasema the way wanavyotamba Paula pamoja na Rayvanny, Faima anaweza kafanya maamuzi magumu. Kwa watu kama hawa ni watu ambao wanahitaji counseling. Ni watu ambao kidogo kisaikolojia wanaweza wakaathirika na kufanya maamuzi magumu, hivyo wanahitaji sana uangalifu wa watu ambao wanaweza kuwa control zile temper zao zikashuka na issue nyingine kama hizo. Alafu Mange hapa akaendelea kusema, ila mimi ningekuwa Sabra jinsi nilivyo ningelipiza kama hivyo. Kwa hiyo Mange ni mtu wa kung'ata na kupuliza. Yaani amerudi tena hapa bara tu baada ya kusema kwamba unatusema na sisi sijui nini na mambo mengine kama hayo, akaendelea kusema kwamba yani hata kama angekuwa ni yeye ndo Sabra lazima tu angelipiza kwa sababu alijua kurushwa roho, ila ndo hivyo kitu ambacho anakifanya Sabra si kizuri. Unajua Sabra alisema kwamba amesamehe aliyopita, ameshasamehe, ameshamsamehe mume wake hata kwa habari ya yajayo. Hata mume wake akija akifanya kosa gani sijui, Sabra anakwambia ataendelea kumsamehe. Na unaona kabisa ni kweli kabisa Sabra amerudi kwa mume wake kwa spidi ya 5G, huku uadui wote ule amemwekea nani? Darling, wakati ilhali kabisa tunaona kabisa issue hapa ilianzishwa na mwanaume. Mwanaume ndo alifanya maamuzi magumu ya kwenda kuoa mwanamke mwingine. Kisa tu mimi nahisi ama wengi sana wanafikiria kwamba Isaka alifanya maamuzi yale kwenda kwa mtu mwingine kwa sababu tu labda ya alikuwa anahitaji mtoto. Mara tu baada ya Darling kumzalia mtoto, naona mapenzi mengi sana alikuja kwa Darling, lakini tulivyoona sasa Sabra mjamzito akaja akazaa, tukaona tena mapenzi yamerudisha kwa mke mkubwa. Kwa huenda shida yake ilikuwa ni mtoto tu kwa Sabra, ila alikuwa amekosa kwa muda miaka 12 ya ndoa kuweza kuzaliwa mtoto, akaona hapana, ngoja nifanye jambo la ziada. Sasa kule ameona mke wake tayari kashamtimizia furaha yake, imekuwaje tena endelee na mtu mwingine wakati alilokuwa analitaka limeshakamilika. Sema tu ndo hivyo, Isaka nahisi si, yani hataki kuweka ili jambo wazi kwamba hataki tena kuendelea na Darling, na ndio maana labda Darling anaomba taraka bila mafanikio. Tumemsikia Juma Lokole anasema Darling dada yake sasa hivi anahitaji taraka kwa hali zote, kwa nguvu zote, ila tu ndo hivyo Sabra, I mean Isaka anasemaga yeye ni kuoa tu, hajawahi kuacha. Anyway, ngoja tuangalie itakavyokuwa, lakini hapa Mange pia amezungumzia kwa habari hiyo kwamba wewe tatizo, yani tatizo letu sisi wanawake tunakuwa tunasamehe sana hata katika yale makosa ambayo unaona kabisa yanatuumiza. Sasa umemsamehe mwanaume ambaye alikusababishia hayo yote, alafu unaweka uadui kwa mwanamke wakati mwanamume ndiye aliyesababisha hayo yote. Lakini aliendelea tena kuzungumza kwamba yani namna ambavyo alivyokuwa anateswa sana Sabra, inastahili kabisa yeye kufanya vitu hivyo, lakini anamwambia usipitilize, yani usipitilize katika kufanya hayo, kwa sababu wanaume huwa hawatabiriki. Mara nyingi sana kama aliweza kutoka kule kwa Queen kuja kwa, I mean, kama aliweza kutoka kwao kwenda kwa Queen, sasa hivi ametoka, I mean, sasa hivi ametoka kwa Queen amerudi kwako, anaweza akafanya lolote lile. Anaweza karudi tena kwa Queen au anaweza akakutengenezea kituko kingine kwa mtu yeyote ambaye haukuwahi kumfikiria. Kwa hiyo sometimes unatakiwa ustay calm. Sawa, inatokea sawa, umesamehe, lakini usijitape tape sana, kwa sababu kuna ile kwenda na kurudi. Ndicho alichomshauri ndicho alichomshauri Sabra Mange, na mara nyingi sana huwa anasema hivyo, lakini ndio hivyo bana. Mange, I mean, Darling amewatengenezea hawa watu brandi, yani kawatengenezea mtu na mkewe brandi, na ndio vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi katika kumfanyia malipizi, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinafuatiliwa zaidi kama story za Sabra pamoja na Darling pamoja na Isaka. Ni story ambazo zinafuatiliwa, lakini pia Sabra pamoja na Isaka ni watu ambao wana influence kubwa sasa hivi, na brand yao imetengenezwa na Darling, huku watu wakisema kwamba Darling mwenyewe yani ndo ulitumika katika kuwatengeneza hawa watu. Kwa hiyo hata usijute wala nini, ila sasa hivi Darling unamuona kabisa ni mtu ambaye anajuta kutokana na yote ambayo ametokea. Anasema kabisa kwamba yani design fulani hivi kama anajuta na hakutegemea kufikia hadi hapo yalipofikia, kwa sababu ni anachapo, yani anapigwa kwa kile kitu ambacho alikitengeneza yeye, kwa sababu bila ya Sabra, bila ya Darling tusingeweza kumjua Sabra even na Isaka. Kwa hiyo anyway, ngoja niishie hapa, lakini mambo ndivyo yalivyo. Sabra anakwambia wale wenye wivu wamekonda kama uzi. Je, ni nani aliambiwa? Mange Kimambi anakwambia jamani, Sabra hebu punguza, mbona ututusi hadi sisi? Kwa sababu kama Queen amekonda kama uzi, je mimi Mange Kimambi nimekonda kama nini? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.